Bwana daktari.
Customer. Karibu kiti. Welcome to my mortuary maternity, sir. Namaanisha karibu kwenye kliniki yangu ambayo ni kliniki ambayo tunatibu ugonjwa, diseases na sicknesses mbalimbali kama vile antibiotics, capsules, painkillers na ugonjwa aina mbalimbali kama huo.
Kuna aina mbalimbali.
Sasa welcome. Jui ni kutibu gani kati ya hizo ugonjwa nimetaja ziko kwa menu?
Yaani mko na huduma nyingi hivi?
Hata kuna customer mwingine ametoka tu hapa saa hii nimemdunga sindano ya antenatal. Unajua hakuwa na gynecologist ya kutosha kwa mwili. Sasa alikuwa na rickets nyingi sana.
Oh, sasa bwana daktari, mimi nimekuja kwa swala tofauti kidogo. Sitaki watu wasikie. Nimekuja kuwa castrated.
GMO. Unataka kuwa castrated? Why? Who? Which? What? Why? When? How? Whom? Unataka kuwa castrated?
Hiki ni kitu ambacho nimefikiria kwa muda mrefu sana bwana daktari. Na nimeona nimalizana na story leo leo.
Wele wangejiha. Lakini umelitafakari vizuri hili jambo kweli, vizuri kabisa.
Sana bwana, marafiki zangu kwa wananicheka.
Unajua hii ni operation nyingine very serious. Ikishafanyika hakuna kurudi nyuma, itabadilisha maisha yako milele na milele. Amen.
Not going to extend my mind bwana doctor. Sasa ni unipeleke kwa mortuary? Ah! Maternity. Niwe castrated. Ama sivyo nitaenda kwa daktari mwingine huko hivyo Chwele anifanyie castration.
Sawa. Ingawa mimi sikubaliani na uamuzi wako, lakini mimi nitakucastrate tu vile unataka.
Asante bwana doctor.
Sasa nitafanya registration yako.
Kuna registration fee?
Na huko tu registration fee ni bure.
Oh.
Tutakufanyia hapa registration fee.
Oh.
Alafu kumbe jina unaitwa nani?
Naitwa Shufu Amilianga na Humicha kutoka Busia.
Shufa
Amilianga na Humicha.
Wambi Lianga na Humicha.
Kutoka huko Busia huko chini.
Wambilianga.
Si unajua babangu si ni watu huko nyumbani huko huko. Huko.
Utani confuse, jina yako ni mbaya tu na unataka kuniambia mambo mengi. Una miaka mingapi?
Miaka? Miaka sijaenda sana, niko tu na miaka 45. Sijaenda sana.
45?
Na niko na bibi.
Uko na bibi? Je, sasa uko na bibi?
Lakini nilisikia akiambia jirani, bibi yangu nilisikia akiambia jirani yako single.
Bibi yako yuko single? Sawa. Sasa kwanza nitakupima pressure. Alafu tuone
Look at this dude.
hapo.
Wait till you see.
Funga macho ndio pressure kweli.
Pressure hiyo hakuna haja uone pressure. Pressure hiyo ni mambo ya daktari.
Ni kweli.
Sasa ukisikia kichwa inafanya piki piki, unasema yes sir. Hapo pressure itakuwa iko sawa sawa.
Yes sir.
Umefanya hivyo? Sasa pressure iko sawa. Sasa ni awamu ya kupima akili.
Pressure iko juu, chini, katikati.
Iko sawa tu.
Oh.
Sawa. Lakini tukupime akili tuone. Ndio yani tukikufanyia hiyo operation isije kakuletea shida. Sasa utaweka tu hapa kichwa. Pime tuone. Naona akili yako iko 62 kg. Nursery, sorry. Nasi.
Doc.
Niletee hizo silaha za minor surgery.
I got a bad feeling about this.
Zinaitwa operation. Kwa Kiingereza.
Ingawa hatukuwa tumeshape, lakini tutapambana.
Ziko sawa. Unajua sasa surgery yenyewe ni minor. Sasa haita nini sana. Hii iko sawa. Asante, wewe unaweza rudi, sisi tumalizane na shughuli zetu. Isije ukanilaumu ati sijui nilifanya nini. Si mwenyewe si uamuzi wako umekubali kabisa kabisa.
Wewe umeshika hivyo bana, Yesu utaangua vitu zangu zote.
Wewe si umetaka castration. Sawa. Wewe toa nguo tuanze shughuli.
Ayẹlẹ o.
Vipi bwana saa 6?
Poa sana.
Long time to come bwana, tujaonana.
Yeah, long time, long see.
Naona bwana pia ulifanyia operation kangu.
Yeah. Pata 30 years ya miaka yangu, niliona ni vizuri tu nikuwe circumcised bwana.
Sema last hour.
Nini bwana?
Ni mimi nilisahau bwana. Nilikosea bwana.
Nini si useme?
Nilifaa kusema ni circumcision. Na mimi nikasema ni castration bwana.
Oh my God.
Daktari, daktari, nirudishie mayai yangu.
Wewe kuja bwana.
Ah, nyamu nyamu. Vipi bwana? Mwanaume wa kwanza kusonga ugali bila mwiko. Bado una exist. Mbona umenuna bwana? Kwani kuna matanga ama msiba? Umenuna kwa nini?
Haya maisha bwana.
Maisha yamefanyaje? Jikaze kimwanaume.
Yo nimetafuta kazi day in, day dream. Kazi hazipatikani bwana.
Hata hilo ndio nilikuwa nimeleta hapa. Kuna interviews kwa college ya Mzee Mkepe na interviews nafanya kesho. Si ukuje twende?
Ya kazi gani?
Unajua ni college mpya inataka kufunguliwa. Kazi wanataka wapishi, wanataka mabawabu, wanataka walimu. Ni kazi aina nyingi tu. Wewe njoo twende.
Naweza interview bwana. Najua masomo English ilinikataa, shule ilinikataa mapema. Na sijajua Kiingereza.
Wewe acha huo upumbavu bwana. Wewe nimekuambia kama kesho twende, kama unataka kazi wewe njoo kesho tuandamane. Nitakupatia suti yangu ya blue. Ai. Si ni sawa? Nitakupea suti yangu ya blue kesho.
Ah, wewe enda tutaona, acha kesho ifike.
Unipigie simu na mpaka ufanye kazi town, usikae hivyo.
Acha kesho nione hiyo kazi. Ah, nitaenda na yeye. Kitu kikaki, nitahakikisha anaingia kwanza, akitoka na pia leakage. Ulienda?
Sasa umesema una ufahamu mzuri kwa mambo ya kihistoria.
Ndio.
Sawa. Mke wa rais wa Kenya anaitwa nani?
Margaret Kenyatta.
Okay, na World Cup ama kombe la dunia lilichezwa lini kwa mara ya mwisho?
2018 June.
Sawa. It says that humans can mate with the other primate, such as monkeys, and give birth to young ones. Is it true?
Yet sir, but not scientifically proven.
Na vile uliingia hapa hivi ndani, ni kitu gani cha kwanza ulichokiona hapo nje?
Mbwa mweusi mwenye mimba.
Sawa. Naona umefanya vizuri na tutawasiliana nawe kwa siku kamili ya kuanza kazi.
Asante.
Next.
Unaona huko ndani hata maswali si magumu.
Umeendaje?
Swali la kwanza utasema tu Margaret Kenyatta.
Margaret Kenyatta.
Yeah. Swali la pili utasema 2018 June.
2018 June.
June. Swali la tatu utasema yes sir, but not scientifically proven.
Yes sir.
But not scientifically proven.
Yes sir. But not scientifically proven.
But not scientifically proven. Proven. Alafu la mwisho utasema mbwa mweusi mwenye mimba. Ile ilikuwa Maswali ni rahisi tu hivyo, umeshapita.
Kale kamekuwa hapa.
Kazi ni yako hii. Utafundisha watoto huko.
Sawa.
Sawa.
Acha ningoje jamaa akikuja.
Wazi wazi.
Yes, sir. But not scientifically proven. Kanakaa kagumu. Lakini nitakaweza tu. Nitakaweza tu bwana.
What's your name, please?
Margaret Kenyatta.
How old are you?
2018 June.
Are you mad? Abnormal or something?
Yes, sir. But not scientifically proven.
Unajua unaongea na nani kijana?
Mbwa mweusi mwenye mimba.
Security!
I believe I can.
Mashemeji, tukiongoja wale wengine, tuburudike kidogo.
Hey.
Ah, itakuwa kabisa.
Umeongea.
Mzuri kabisa.
Umeongea vitu zangu wewe.
Yeah.
You know me. Wow.
Nyabakoko bange zeno mbabolere, nyabakoko bange zeno mbabolere, mukalanga muduwa kalimo lugambo, mukalanga muduwa kalimo lugambo, kwingire munzu niyo nombabolere, kwingire munzu niyo nombabolere, katane yaya kino mukire kyama, katane yaya kino mukire kyama, siniweyo yasenga neshete.
Here. Sure, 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 sure. Yo! Kwika, kwika, kwika. Sene, bakani. Chama. Ah! Kubatusi.
Kubere munzu hanze bali kuguda, kubere munzu
Hey. Yaani huku watu wanakatika vitu.
Oh.
Tuanze.
yere
Asoba kana bawo funa kasoli wabeni. Mukasamba kasoli wabeni. Leta omwana, leta omwana. Kwika, kwika, kwika. Ukamba kasoli wabeni nakuganira. Inakuba. She. Leta, leta, leta.
Karibuni. Karibu sana. Feel at home.
Asante, asante.
Asante sana.
Feel at home.
Siku hizi bwana uchumi imepanda. Tunashukuru sana kwa kutualika bwana.
Imepanda lakini especially hii noti mpya hii. Hata huwezi jua ya 100 ni gani.
Hauwezi, hiyo kitu ina confuse.
Hata ya 50 ni gani.
Inakaa kama kadi.
Lakini ya 50 ni pink.
Mzee Nyamunyamu wameni confuse.
Kabisa hiyo kitu.
Wameni confuse.
Hata mimi wameni confusement. Yaani hizi pesa unashika hivi utafikiria ni karatasi.
Unaona kitu mimi na ni mix ni kwamba unajua 1000 ilikuwanga na rangi ya tao. Yaani ya brown. Sasa hii 50 ndio brown.
Oh, brown ndio inakuwa brown.
Ilikuwanga ya 1000. Sasa unaweza kuwa na 50 unafikiria ni 1000. Na nyinyi unajua mnaenda kanisa na heshimu mtoto wako anaweza kuomba.
We.
Your son can pray.
Mheshimu. I have my twin son here.
Oh, your daughters.
Yes,
Daughters wako ni wavulana.
Watoto wangu wavulana.
Daughters.
Eh.
Na ni twins wanafanana kweli.
Okay.
Ndio wanatuombea.
Yao ndio wataomba. Mtu asikule, lazima tuombe. Amos, tutatuombea tukule.
Lakini baba, mimi niliombea chakula jana.
Chris, tuombe tuanze kula.
Lakini baba, mimi sijui kuomba na unajua hivi. Mbona unataka nidhalilike mbele ya wageni tu?
Omba tu kikawaida, ni kama unaongea na mimi babako. Ombea marafiki, ndugu na jamaa, majirani, watu wasiojiweza na kadhalika.
Basi tufunge macho tuombe. Baba, twaja mbele zako wakati huu.
Ndio Yesu.
Tunakushukuru kwa wageni wetu kwa siku ya leo. Asante kwa maana wakutembea na watoto wao walafi ambao walikuja wakati fulani wakala githeri yangu.
Jesus.
Wabariki ili wasiwahi kuja huku tena. Msamehe Nyamunyamu. Msamehe Nyamunyamu kwa kumvua mamangu nguo juzi juzi na kupambana naye kwa malazi.
Yesu!
Wahurumie na kuwatumia nguo hao wanawake wote ambao huwa naona uchi kwa simu ya babangu.
Shufa na Kolo ambao hucheza na mama kwa bedroom yake dadi kama ameenda kazini. Nao wabariki na nyumba zao zenye bedrooms ili wawe wakichezea huko.
Continue.
Na kushukuru pia kwa kumwona hapa Mama Makano. Mara ya mwisho nilimwona kwa bedroom yake dadi kama hana nguo yoyote. Lakini leo umembariki amevalia nguo. Amen.
Mako, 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 Mako. Sio ni Tina wangu lakini. Sijui niache tu kulia. Acha nilie tu kidogo ndo niache.
Sasa si acha mimi nifike mjini, tutaonana. Ambia mpasi msalimia, nitawatembelea nikipewa off kule kazini.
Poa, wewe nenda salama. Wacha nifike kwake nione mipango ya harusi amefikishaje. Unajua masiku zimekaribia bwana.
Sawa. Siku zinasonga. Sawa, wewe kwa heri, tutaonana sisi.
Ah, poa, tutaonana.
Poa.
Safe journey.
Sawa.
Hello? Hello sweetheart.
Hello my only one.
Kwani nimekosea ni tumeanza kutembea na wanaume wengine?
Wanaume wa gani tena?
Si nimekuwa na mwanaume huko kwa njia. Heri tuchinyonge. Hata nishanunua kamba ya kuchinyongea. Nachinyongea tu kwa nyumba yangu. Mkikuchia maiti yangu, mtu asichukue pesa yangu ndani ya longi. Na siku tu nazo.
Ah. Sasa ni maneno gani? Ah. Hello bro. Hebu kama hapa mahali tumeachania. Imagine Mkhwasi anataka kujiua ati juu ameniona na wanaume wengine. Yaani wewe.
Nakuja. Shufa. Uko wapi? Hebu kuja hivi kwa saa 6 saa hii. Nasikia anataka kujinyonga. Sasa fanya hivi, pitia kwa Kolo kwa nyumba kama ako. Mwambie akuje naye saa hii tu. Sawa.
Yaani nimekopa madeni haya yote kumfurahisha huyu msichana. Na huku ananicheza na wanaume wengine.
Shida ni nini?
Amejifungia ndani?
Amejifungia.
Kumbe hata mlango wenyewe una kufuli. Mwasi, shida nini hapa tena?
Nimeamua kujinyonga.
Kwa nini? Kuna shida gani?
Nilimwona Tina wangu na mwanaume kwa njia.
Na mbona umejifunga kamba kwa kiuno?
Nilijaribu kwa shingo karibu nikufe. We, kufa si rahisi. Ndio maana nimeamua nikufe tu na kiuno.
Yuko serious na maisha yake. Hebu tuende.
Nachachisha hapo na shinda hapo.
Umeniaibisha sana. Kwenda huko.
Kwani nyinyi marafiki zangu na hamwezi niokoa haki?
Uliamua kufa, umeshindwa kufa, umeanza kutusumbua sumbua hapa.
Mada.
Kuja hapa. Unataka
Next time changamka.
Wataniua jamani. Wataniua.
Hey. Stupid.
Wewe tusipatane wewe.
Next time kama unataka kujinyonga jinyonge.
Ayẹlẹ o, ìbò sí o.
Simba wa Yuda ananguruma Simba. Ambia jirani, Simba wa Yuda, Simba wa Yuda ananguruma. Simba wa Yuda, sikia ananguruma. Simba wa Yuda ananguruma Simba.
Habari ya mchungaji?
Salama sana dadangu.
Hey.
Bwana asifiwe.
Asifiwe sana.
Asifiwe tena.
Amen.
Hey.
Ndio kutokea kanisani?
Yeah, natokea sasa hivi maana kulikuwa na mkutano na viongozi ndio waliotuchelewesha wengine wetu kutoka.
Oh, nimeikumbuka.
Eh. Yeah.
Alafu mchungaji, si leo sadaka imetolewa vizuri?
Ndio. Kazi ya injili lazima isonge mbele na watu wasipotoa kazi itakwama.
Sasa mchungaji, nilikuwa nataka kukuomba kidogo.
Samahani dada yangu, niko kwa haraka kidogo. So uwe na wakati mwema.
Mchungaji, nilikuwa nataka unisaidie tu 200 ninunulie chakula. Unajua neno linasema tuwe wakarimu mchungaji.
Sister Tina, hata sijapepa ka kitu, tunaachia treasure na pesa zote.
Hey, sawa tu, wewe nenda salama.
Ubarikiwe.
Mungu akubariki.
Oh, Sister Tina, pia uko hapa. Bwana asifiwe.
Mchungaji, si ulisema hauna pesa? Kwani hizi nyama umeiba?
Dadangu, acha maswali mengi. Nataka kuombea chakula. Unajua si vizuri kula kama hujamtanguliza Bwana anyoshe mapito ya chakula, hasa kizuri kichama. Baba Mungu, naja mbele zako wakati huu na kushukuru kwa huu ugali na nyama. Kuna wale ambao hawawezi afford nyama na wananionea wivu Baba. Wacha wenye wivu wakae huko mbali. Mimi nitaendelea na kazi yako Baba. Unimwagilie mibaraka ya pesa, nianze kuingia kwa mahoteli makubwa, hoteli kubwa kubwa, mahali ambako nikiitisha ugali na nyani nitapata Baba. Mahali ambako nikiitisha omena na chapati nitapata Baba. Mahali ambako nikiitisha mapua kwa ugali Baba ya ndovu napata. Bwana wa majeshi, pikipiki korokoro chimba chapurwa mkokoteni yenye honi buruburu bodaboda asha karanga magalange kukuru kakara kikiri kiraunza. Asante Bwana, oh holy Baba, asante. Asante Bwana. Asante Yesu. Asante Bwana. Paiwe. Sister, kuna mtu aliingia hapa nikiomba.
Aka, si mimi sijaona mtu, kumefanyika nini?
Nyama zangu haziko kwa sahani.
Ama malaika mwenye njaa amechukua ukiomba?
Na kweli.
Kwenda huko. Yaani mtu mmoja.
Ule vipande vingi hivi vya nyama na hapa sisi wengine twahisi njaa. Acha mimi nijipigie pole.